Nimetoa wito kwamba Watanzania tuendelee kuzingatia sheria za barabarani. Maana sitaongelea Afrika, wao wanazungumzia Afrika nzima na dunia, mimi nazungumzia Tanzania hapa ambao ndipo kwenye upande wa usafirishaji. Lakini pia wito wangu namba 2 ninautoa kwa vyombo vyetu vya usalama. Juzi mmesikia ajali imetokea pale Dodoma, na treni imegongana na gari, ikatokea tena wapi? Singida. Na kila sehemu tunasikia ajali. Ni waombe wenzangu wa vyombo vya usalama barabarani, ongezeni kusimamia sheria. Ni mara 1000 mlaumiwe kwamba mmezidisha tochi kuliko taifa tuendelee kushuhudia wasio na hatia, nguvu kazi, wazazi wa Tanzania wenye nguvu wanatakiwa kuzalisha wanazidi kufariki na kuacha watoto wasio na hatia. Kwa hiyo nimetoa wito huo na naendelea kurudia tena. Kipindi hiki cha sikukuu lazima wenzetu mtusaidie, msimamie mkazi zaidi. Watawalaumu, lakini mara 1000 wawalaumu, ila muokoe maisha yasiyo na hatia.
Kwa upande wa jeshi la polisi tumepata experience kubwa katika kubadilishana mawazo mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Tumeweza kusikia mataifa mengine wanafanyaje katika swala zima la udhibiti wa ajali. Kwa hiyo tumepata jambo kubwa la kwenda kutusaidia kuboresha kazi zetu za usimamizi wa sheria. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri tumeyapokea kwamba tukasimamie sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani pasipo kuogopa lawama. Na ni kweli katika kipindi hiki lazima hatua madhubuti zichukuliwe kwa watu wanaovunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, na tunakwenda kusimamia sasa. Itoshe tu kusema maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, maelekezo ya serikali tunakwenda kuyafanyia kazi.